Baba Jessica, ufike salama mpenzi wangu. Nitakukumbuka sana hapa nyumbani. Unajua mimi sijazoea kukaa peke yangu bila wewe. Kila unapokuwa unaenda kazini, huwa nakuwa sijazoea bado kukaa peke yangu. Nitakukumbuka sana mpenzi wangu.
Usijali mke wangu, si naenda tu kazini na kurudi. Nikimaliza tu kazi nakimbia chap, narudi nyumbani. Ubaki salama na uangalie watoto wetu vizuri, huyu Josephine na huyu mdogo wake eh? Waangalie sana vizuri. Huyu mkubwa akikuletea jeuri, nimeshakwambia chapa tena, ikiwezekana chapa kweli kweli. Sawa mke wangu, asikuumize akili kabisa. Na nilishazungumza naye mambo yote, anaelewa kwa sababu ni mtu mzima huyu sasa.
Usijali Baba Jessica, unanijua eh? Siwezi kumwachia kaniletea jeuri na achaja kaniletea jeuri eh? Haiwezekani Baba Jessica, nitajitahidi kuwalea vizuri kwa maadili ambayo yanatakiwa. Haya, ufike salama baba. Usije ukachelewa wakasema sasa ni mke wake amemfanya akachelewa. Nenda kafanye kazi za watu. Fanya vizuri baba. Si unajua sisi kama familia tunategemea tuweze kupata chochote kitu pale ambapo unafanya kazi. Ndio maana mimi niko nyumbani hapa nalea watoto na wewe uko kazini unafanya kazi ili watoto wetu njia ya chooni siote nyasi.
Ah, Mama Jessica, wacha waseme. Yaani mimi nilivyokolea, nimekolea kole kole. Eh? Yaani hapa sisikii, siambiwi, sibebwi, sishushwi. Yaani niko mtima mtima.
We mtoto, mbona kazi ufanyi? Unakaa tu, unakaa tu, unakaa tu. Yaani uko hapa unanitegea, kazi zote ni mimi nafanya. Eh? Kipindi cha nyuma kabla haujaenda hujatoroka ukaenda mjini, ulikuwa unafanya kazi kweli kweli. Lakini sasa hivi ni unakaa tu, eh? Ama tayari wamesha kupiga pampula, maanake huko mjini nasikia ni mahodari wanaume wa mjini kwa kupiga pampula, eh? Na usije ukaniletea mtoto asiyekuwa na baba hapa, kwa sababu mimi mwenyewe ni baba na mama kwa wakati mmoja. Uje uniletee katoto kasikokuwa na baba, mimi siwezi kukabeba. Umesikia wewe eh? Maanake sikuelewi. Una kazi ya kukaa pale na kunyong'onyea tu, umenyong'onyea tu. Ni nini shida we Rebeka eh? Hebu jieleze nikuelewe kabla sijakupeleka kwa mganga mkuu wa kijiji akakuangalie. Una matatizo gani? Au ulikuwa umeolewa huko mjini, kale kadada kalivyokuja kakaona kanidanganye sasa ili niweze kurizika. Ah, we mama na we nini bana eh? Pampula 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 gani? Sikiliza nikwambie we mama eh, mwanzoni nilijua nina kamimba, nina katoto eh, si nikaenda nikapima kwa daktari, kumbe kulikuwa kuna minyoo na safura na UTI. Wewe unaijua minyoo na safura na UTI eh? Zilikuwa zinagongana zinagongana, nikajua kwamba nina tu mimba tunakuwa eh? We mama, saizi ungekuta yani katumbo kamekuwa bwi, yani kameenda mbele, kamesonga mbele. Yes, unakumbukaka yule mama Rehema katumbo kake kalivyokuwa, yani kama katumbo ka mpira. Ndo mimi sasa ningekuwepo hivyo, lakini we mama, mimi nimeshakuwa wa mjini, hizi kazi za kijijini siziwezi. We una kazi ya kuniamsha, kunivalisha haya sijui ndo yanaitwa magauni ya kale, unanivalisha unanileta shamba. Mimi si nimeshakwambia mama, siwezi kulima, siwezi kufanya chochote. We niache tu nyumbani, bora mi nilale tu. Ulale kwenye nyumba ya nani? Kwenye nyumba ya nani? Kwenye nyumba ya nani? Huko mjini walikuvunja kiuno, huko mjini walikuvunja mikono. Yaani ukienda huko mjini sasa hivi hauwezi kufanya kazi za vijijini eh? Yaani sisi sasa hivi sasa tuseme ndo tumekwenda mjini, huku kijijini hakutolimwa, hakutofanywa chochote kwa sababu tumekwenda mjini. We mtoto unanichezea naisi. Unataka kunijua mimi rangi zangu za dunia zinaonekanaje? Unataka kumjua mama yako ni mtu wa namna gani? Nimekaa hapa kijijini miaka yote eh, nikitegemea ili shamba, halafu sasa hivi unasema nini? Wewe ulikuwa unasoma, ijapokuwa ulikuwa hufanyi vizuri, ulikuwa unapata sifuri kila wakati, ni sifuri tu, lakini ni pesa ilitoka wapi? Si hapa shambani eh? Unakula pale kama mchwa. Mara siku ya kwanza umeakti au ugali hauingii, baadaye ulifanya nini? Huo ugali ulikuwa unaufukia, yaani kuliko hata mimi ambaye nimepika nimeuzoea ugali wangu eh? Umedokwa ugali, umekata ugali asubuhi umekula, nani amelima? He mama, kumbe na wewe huwa unaruka. Wewe unaruka kama mama mdogo, kwa sababu na mama mdogo naye anaruka. He, mama, sikiliza nikwambie mama, wacha kuruka. Unajua ukiruka mama unaweza ukavunjika iko kiuno. Ukivunjika kiuno nani atalima?
Wakati wewe ndo trekta la familia, wanakujua kabisa. Ukishalima, ukivuna, wanakuja. Mama Rebeka, tugaie mahindi. Sasa mama, mimi unanifanya nilime. Dada yangu yuko wapi? Si ameolewa? Mdogo wangu yuko wapi? Si ameolewa? Sasa mimi nilime, kwani umesikia mimi nimekuja kwa sasa ndo kifungashio cha mahindi? Mama lima mwenyewe bwana. Hayo mahindi mimi sili. Sasa hivi yani nakula kwa sababu nataka nikutoe hofu kwamba na mimi naweza nikameza huo ugali. Lakini ingekuwa sio hivyo, nisingekula mimi. Hey, ugali mgumu, ugali mgumu. Yaani tokea juzi, wajuzi huko huku tumboni, bado hujasukumana ukatoka nje. Hau mama, huu ni ukoo wa kurukaruka. Yawezekana huu ni ukoo wa kurukaruka. Mbona lakini mimi siruki? Babangu sio ukoo wenu. Ndo maana basi mimi siruki. Mama, angalia vizuri. Mamdogo alikuwa na makakulo yamelegea. La kwako sijui limekaza, utakuja kuliangusha hapo unipee radhi. Yaani huyu mtoto aliyekuloga ukaenda huko mjini amekuharibu. Yaani amevunja vunja ile mifupa. Yaani umekaa kama ngongoromo. Yaani umekaa kama yule mzee Kilomo akikaa pale. Utasema haoni, hasikii, ni kuweka matako sehemu moja tu. Ana kazi ya kusesera na matako. Yakitoka hapa anahamia hapa, akitoka hapa anahamia hapa kama ngwajuni. Alafu unasema nini? Umesema nini? Ukoo wa kurukaruka. Wewe ni mpumbavu. Huna akili we mtoto. Na ndio maana shule ulikuwa unazungusha, unakuja na mabuyu. Mabuyu, nalipa ada zangu, na kazana, nauza samaki, nauza mahindi, nauza, lakini wapi? Ni mabuyu. Uko kwa sababu gani? Hiyo kichwa umebeba ni kubwa kama baba yako. Lakini uko kichwani hakuna akili. Huna akili hata kidogo. Haya, toka hapa. Rudi nyumbani, nenda kapike ugali. Na upike ugali mlaini, nije nikukalie hapo mgongoni, nivunje hizo mbavu. Hapo kwenye kupika, mama umepatia, wacha mimi nikapike. Naenda kupika, napika kweli kweli. Mimi nakupikia vitu vya mjini mama, hata ilo shavu lirendemke. Manake kwenu mna mashavu magumu. Mashavu magumu sana. Nikimwangalia mdogo wako kule mjini na wewe, mashavu ni magumu, mashavu hata ya meremeti, mashavu hayajalegea, yani mashavu yamekaa kama, yani kama yamewahi kwenda jeshi. Au mama mlipitia jeshi kipindi mkiwa wadogo? Manake hata sura za tabasamu hamna. Haya, wacha mimi nikapike kabla hujanilamba makofi. We Amina, mbona umekaa huku unaongea peke yako? Ama na wewe umekuwa sasa daktari wa choo? Manake nakuona sasa hivi unazengea zengea hapa unaongea peke yako. Mimi sijawahi kukuona unaongea peke yako, na matatizo gani? Ama tayari Dorian wamepita naye, wajanja wa mjini wamemkwapua wakaruka naye, wako anga nyingine. Na Amina huko hapa unapika chai na kusugua. Lakini Amina, sikiliza nikwambie, mimi nimesikia umeweka kwenye chai chumvi, chai ya bosi unaweka chumvi. Amina, unachezea kibarua. Amina, jinsi ambavyo ulivyo umetatasuka na kule. Mama mwenye nyumba anakusubiri. Yuko pale getini anakusubiri, anataka upeleke kodi yake, la sivyo ukabebe visaraguta vyako. Anasema ulikuja na vifuko, umefunga funga vinguo vyako, ukavibebe. Nimemwacha pale getini. Nenda kamwai huyo mama mwenye nyumba, manake akawi kukutia aibu. Mama mwenye nyumba anaongea. Alafu Amina, unamrushaje mtu kodi? Kodi ya miezi mingi hivyo, eh? We kodi ya miezi mitatu ulikuwa umekaa pale unajitolea ama umekaa pale kama nani? Ama ulikuwa mlinzi wa kiwanja, eh? We usinichanganye sasa hivi. Umesinichanganye kama jinsi ambavyo mtu mfupi amenifukuza kazi. Amenifukuza kazi, anategemea mimi naenda kuishi maisha gani? Huyo mtu mfupi anajielewa kweli? Anaelewa ni nini ambacho amekifanya? Eh? Alafu huyo mama mwenye nyumba na yeye kimbelembele kimemzidi. Anakuja hapa ofisini, anakuja kufanya nini? Eh? Na pale ndani kwake siondoki, nimesema niondoke sasa hivi, naenda wapi? Nina pesa. Mtu mfupi ameshanitoa kazini. Nitakaa pale pale. Nione sasa kama atanipeleka polisi anipeleke. Kama atanipeleka wapi anipeleke, na kodi sina. Anategemea mimi nimlipe, nitoe wapi kodi? Nikajiuze sasa ama nikafanye nini? Au nikatoe figo ama nitoe moyo wangu sasa nife ndo apate raha. Hakuna kitu, hakuna pesa na kaa pale pale kwenye nyumba. Amina, mtu mfupi amekufukuza kazi. Yesu wangu, mtu mfupi. Yesu, mtu mfupi kumbe anaweza akafanya majanga, akafanya maajabu, akakufukuza kazi kabisa, akakuondoa hapa kazini. Ye, Amina, kwa nani atapika chai? Hiyo kazi naona sasa hivi ikienda kunielemea mimi ya kupika chai. Yaani nitapika chai na hisi nitaungulia huko jikoni jamani. Ya uwe. Mtu mfupi jamani, mbona anafanya mambo magumu namna hii? Ngoja basi nikakuombea msamaha. Amina, unajua mimi na wewe hatupatanagi vitu vingine, lakini wewe ni rafiki yangu, lazima nikasimame kidete mtu mfupi aweze kukurudisha hapa kazini.
Ye, Amina utakufa na njaa. Yaani Amina nisije nikakuona pale nyumbani kwetu. Yaani mambo umeshayabananga mwenyewe. We nenda tu. Nenda tu rudi kijijini, beba vile vifugo vyako. Maana mama mwenye nyumba anavyosema ni visaharagusu. Usije ukaleta hata mende nyumbani kwetu. Waliopo wanatosha, wataki marafiki. Hebu litizame ili ngoribo. Lindondocha lingine ili hapa. Linawaza masuala ya kupika chai wakati mimi kazi sina. Hiyo chai napika nina raha gani? Hiyo chai unataka nipike ya aina gani? Hivi we Zamira, ha? Mimi nina matatizo alafu unaniongezea matatizo mengine. Sikiliza nikwambie binti, kama hujakalisha iko kipelu chako ambacho kinataatarika kikatulia, usinifuate mimi Amina ukaja ukanieleza matatizo yako. Alafu sikiliza nikwambie, niche nikae kwenu. Kwenu wapi? Kwenye kile kijumba cha biskuti. Kile kijumba cha biskuti ikipiga mvua moja kubwa tu, kale kajumba kanapepea. Yaani mimi nakwambia, tafuta pesa binti, tafuta pesa umtoe mama yako pale, kwa sababu sifikiri ile ni kajumba kamaana. Kale ni kajumba kama kajumba kingine kambwa tu. Na sijakutuma kwamba ukamwambia mtu mfupi kwamba nataka nirudi kazini. Wacha nikapambane huko mtaani, nitafute kazi maeneo mengine. Waone jinsi ambavyo Amina watu wengine wanamhitaji kuliko wao, na tuone kama watapata mfanyakazi. Ngoja tuone tena. Wacha niende na shughuli zangu. Nakwambia na utapata shida, utadeki vyoo ulivyo na kipelepele hivyo vyoo ambavyo utadeki mpaka dunia uone inaanguka. Yaani wewe Rosi, yaani hapa nilipo njaa inaniuma inanisokota. Nimelala huko ndani nikashindwa kulala nikalalika. Nimekuja mezani hakuna kitu ambacho kimepikwa na dada yako tayari ameshakwenda kazini. Ni nani ambaye mnategemea apike huku ndani? Mbona nyi watoto mnaishi kama vile ni wapangaji na mimi sio mama yenu. Sasa mama, wewe ndio ulikuwa unagombana na mjomba kweli? Mama, ugomvi na mjomba ungeweza? Unagombanaje na bosi wako mama? Hilo tumbo lingeendelea kufukuta. Angalia, mjomba alikuwa amezoea kututupia tupia viela kila wakati. Sasa hivi hivyo viela viko wapi? Hamna viela. Ndio maana hata tumbo linafukuta, linakufukuta, linafukuta, linakufukuta. Mama yangu, hebu jaribu kuvumilia mama. Jaribu kuvumilia. Mimi nimebandika viazi huko jikoni, vikiiva utakula. Wacha kabisa mama. Yaani sasa hivi mama, yaani ile kula ile heavy breakfast ambao wanaita wazungu, huku hatuli tena. Yaani sasa hivi tunakula viazi na chai, mkate na chai. Yaani hata mama, haya maisha yamekuwa ni magumu. Mimi napiganisha hata nirudi pale kwa mjomba tu. Yaani, sikiliza nikwambie, nikuone unanyanyua huo mguu hapa. Ndio itakuwa mwisho kuniita mimi Joyce, mama yako. Yaani utoke hapa uende kwa Joseph, uniache katika hiki kijumba. Hakuna mahali ambapo unaenda. Sio wewe, sio dada yako. Mtakaa hapa na kama tutakufa tutakufa wote na hiyo njaa. Nione kitumaliza. He, mama, yamekuwa hayo. He? Huyu mama mkwe, yaani nimeshamweka kwenye mkono. Yana mtoto wake wote wako kwenye mkono. Sasa hivi Erika nifanye mambo yangu mie. Manake huyu mama mkwe alikuwa ashaanza kuwa kauzibe bure. Anaanza kunipelekesha pelekesha. Alafu mimi niende wapi? Na sina mahali pa kukaa. Ananichezea. Yaani ananifanyia chezo mimi. Mi mwenyewe nalijua chezo tena nalijua kweli kweli. Asijue mimi Erika ni mtoto wa mjini. Sasa hivi kaufyata huo mdomo, kaufyata na mkia wake. Niende sasa nikatafute kazi. Wakija kuzinduka hawa mbuzi wawili, mtu na mamake. Yaani mimi, nimeshapata kazi na nina vipesa vyangu na sehemu ya kukaa. Wacha niende. Dad, kwani Marco anarudi lini? Mimi I miss my brother. Yaani nimemiss Marco sana. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka nizungumze naye. Anarudi lini Dad uko Poland? Eh? Lakini Dad, wakati mwingine Marco akienda na mimi nataka niende naye.
Siku ukiacha ujeuri na ukaacha na kiburi na kujisikia majisikio, utaishi maisha mazuri kama ulivyokuwa unaishi zamani. Lakini for the time being ni lazima utumikie adhabu, kwa sababu yani Sharon, umekuwa ni headache kwangu, nashindwa kukaa kufanya vitu vyangu, nakuwa na kuwaza wewe, na siku utakaponifanya mimi baba yako niwe na furaha na niwe proud na wewe, utaanza kula maisha kama ulivyokuwa unakula zamani. Lakini kwa sasa hivi endelea kutumikia kifungo. Huyo kakako Marco anafanya kazi ili uweze kupata pesa za kwenda huko kujiremba, kununua mawigi eh? Na Poland hajaenda bure, ameenda kwa ajili ya kazi ya kampuni.
Sasa mimi nakwenda kazini, ubaki salama.
Dad, ule upendo ulienda wapi? Mbona right now haunipendi kama zamani? Eh, Dad, ama ndo Sara amekwambia usinipende. But Dad, remember mimi ndo ambaye ulinikuza hapa nyumbani na nilikuwa mikononi mwako. Sasa mbona unanitenga hivi? Yaani najisikia vibaya. Dad, si nilikwambia nitabadilika, lakini kwa taratibu taratibu. Eh, Dad, nisamehe Dad. Rudisha basi ule upendo kama zamani.
Tatizo lako Sharon, my daughter, unapenda kujidai kama mtoto. Eh? You have to grow up. Umeshakuwa mtu mzima wewe. Eh? Tambua wenzako wanapambana kwa ajili ya kampuni, na kampuni ni ya nani? Ni ya kwenu. Mngeungana wote watatu mkashirikiana kwa upendo kabisa. Eh? Unafikiri mimi dad ningekuwa na kelele? Unafikiri mimi dad tungekuwa tunagombana? Hapana, ni kwa sababu wewe unajaribu kuwarudisha wenzako nyuma kila wakipiga hatua mbili mbele. Sasa wacha mimi nikafanye kazi. Siku ukikubali kubadilika, utanifata. Tuko katika hii nyumba, utazungumza na mimi.
Huyu mwanaume amerudi tena. Amerudi kufanya nini? Yaani anafikiri mimi nampenda sana. Eh? Angejua huyu mwanaume. Eh? Sina hili wala lile, yaani sina mahali pa kwenda. Na mahali ninapopata ugali ndo hapa. Eh? Nifanye nini hapi? Nikakalisha kitako chini. Sijui amerudi kuja kufanya nini ili mtu lenyewe sura nzito kama ugali uliochacha. Haya, wewe kilichokuleta huku ndani nini? Eh, babako si nilikwambia utakuwa unaongea naye huko nje. Kilichokuleta ndani kwangu tena nini? Eh, sarau sarau na miguu yako unakuja pata. Yaani wewe ndo kugonga kengele yangu. Unajua unagonga kengele unatumia umeme. Eh? Nikajua mtu wa maana, nikajua mpenzi wangu, mume wangu amerudi, barafu wa moyo wangu, kumbe wewe, mchafu kuoga. Nuksi, umerejea tena katika hii nyumba. Eh? Safari nitakunyosha. Safari hata babako hatotaka kukuona hata mara mbili. We kifaruande, hebu nenda kapike kikombe cha chai hapa, mtoto wa bosi wako ninywe. Eh? Si ndo mume wako huyo, ndo bosi wako, ndo danga lako. Mtoto mdogo unakuja kuolewa na wazee. Si huyu babangu mwenyewe akili zake kama za kwako tu, ndo maana mkabebana bebana huko. Nimeingia ndani ya nyumba, upo happy. Sio kipindi kile nikiwa nasoma ukiwa unaninyanyasa. Sasa hivi kumbuka, sisomi na hakuna kitu chochote ambacho napoteza. Na nimekuja, wacha nikwambie, nimekuja na silaha madhubuti za kukudhibiti. Eh, nitakutoa hiyo shingo. Cheza na mimi. Hiki chuma cha moto sasa hivi kishike tu naungua. Sasa sikiliza nikwambie, hebu kapike hicho kikombe cha chai ndo tuje tusemezane maneno, maanake nina maneno kifua kinanifukuta, nataka nikupatie. Eh, na huyo mume wako akija, endelea kukaa naye kamtima nyongo, mweleze ukitaka ulie kama kipindi kile lia, ukitaka ujinyonge na sumu unywe. Nione sasa mzee mwenyewe fala tu kama ulivyokuwa wewe. Haya,